بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Kullu bid'atin dalalah لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma sehemu ambayo Sheikh hafidhahullah ameorodhesha bid'a au wale wanaosema kuwa kuna bid'a hasana, kaorodhesha shubuhat wanazozitoa. Na leo biidhnillah taala tazungumzia shubha ambayo pengine yaweza kuwa ndiyo shubha wanaoitegemea zaidi ahlul bid'a, hasa makhurafi, wakaona wamepata dalili na hujja kubwa katika ule uzushi wanaofanya, kwa sababu wao aslan wakiri kuwa ni wazushi, wakubali kuwa wazua katika dini ya Allah, ili jambo hawalikatai, lakini wajaribu kutafuta njia yoyote ili ule uzushi wanaozua iwe eti ni uzushi unaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuutia kuwa ni katika ibada. قال: ومن الأدلة الشرعية التي يستدل بها أهل البدع على استحسان بدعهم، katika dalili za kisheria ambazo hutoa ni dalili watu wa bid'a katika kutaka zionekane nzuri bid'a zao, حديث من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. قالوا: هذا الحديث يدل على أن من أوجد شيئا من أمور الخير فإنه يحمد على ذلك. Sema hii hadithi ni dalili ya kuwa yeyote mwenye kuleta jambo katika mambo ya kheri basi afaa asifiwe kwa ile kheri aliyoizua, sio kusimangwa. Waljawabu ala hadhihi shubha huwa, na jawabu juu ya shubha hii ni kama ifuatavyo. Nitasoma jawabu la Sheikh Al-Mazru'i, lakini mwanzo nataka tuieleze kwa kirefu hii shubha, tuieleze kwa kirefu maelezo yake, wanaovioni wasema nini. Awalan, anna maana man sanna ay sanna al-amal tanfidhan, kule kutekeleza ile amal. Walaysa sanna al-amal tashri'an, na wala haimaanishi yani ameweka amal kuwa ameleta sheria nyingine, ameleta jambo jipya katika dini, la, bali amelitekeleza lile jambo ambalo tayari lipo katika dini. Falmuradu bilhadithi al'amalu bima thabata min as-sunnati an-nabawiyya, makusudio ya hii hadithi ni kutendea kazi kile kilichothubutu Katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, dalili iko wapi yetu sisi mpaka kusema maneno haya? Wayadullu lidhalika السبب الذي لأجله جاء الحديث. Dalili ya maelezo hayo ni ile sababu ambayo kwa ajili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza hadithi hii. Wa huwa sadaqatu almashru'a, nao ni sadaqa, na sadaqa ni jambo ambalo liko katika dini, si jambo jipya. Sababu urud alhadith, sababu ya hii hadithi kuja kutajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فحث الناس على الصدقة. Alitukhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza watu kutoa sadaqa. Faabta'u, watu wakachelewa. Hatta bana fi wajhihi alghadab, mpaka ikawa yaonekana katika uso wake Mtume sallam kama amekasirika na kughadhibika. Thumma inna rajulan min al-ansari jaa bi surratin, kisha bwana mmoja katika Ansar akaja na surra, kifuko hivi kimejaa fidda. Fatataba an-nas, alipoanza yeye kutoa watu wakaanza kufuatana. Maulidi hapa, kumpigwa maulidi ama kufanywa yatima hapa. Ametoa sadaqa ambalo ni jambo amelihimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akaanza. Alipoanza kutoa fatataba annas, watu wakaanza kufuatana mmoja baada ya mwingine kutoa, hatta ru'ya fi wajhihi surur, mpaka ikaonekana furaha katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala man sanna sunnatan hasana. Umeona? Ukija kwenye sababu urud alhadith, ukiangalia hapa hakuna bid'a hapa. Huyu bwana ametoa sadaka ambalo ni jambo limehimizwa kisheria. Kwa kuwa watu wamechelewa, akaanza yeye kutoa, bimaana yeye ndiyo ameanza kutekeleza lile jambo la kisheria, ndio watu wakamfuata. Kuna mambo mangapi leo katika sunna ambazo watu wamezisahau? Ukasimama ukawafundisha watu, ukawa wewe ni sababu ya watu kuzifanya zile sunna, ukaingia katika hadithi kama alivyoingia usahaba. Man sanna fil islami sunnatan hasana. ثانيا أن القائل من سن في الإسلام سنة حسنة هو القائل كل بدعة ضلالة. Yule aliyesema man sanna fil islam sunnatan hasana ndio yule yule aliyesema kullu bid'atin dalala. Ikiwa hapa alikusudia bid'a, man sanna fil islam sunnatan hasana, ikiwa alikusudia bid'a, uzushi katika dini, mbona upande mwingine Mtume sana atuambia kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotofu. Sasa jamaa mmoja katika makhurafi mimi nimemsikia kwenye TV yao sema, wajua hawa hawataki kukusanya baina hizi hadithi. Kweli iko kullu bid'atin dalala, lakini iko man sanna fil islam sunnatan hasana. Hajui kile anachokifanya ni kugonganisha baina ya hadithi mbili, si kuunganisha, yeye agonganisha. Vipi hapa Mtume sallam aseme kullu bid'atin dalala, kisha yeye arudie aseme man sanna fil islam sunnatan hasana, akusudie kwa watu wazue bid'a? Mbona huoni kama kuna mgongano mkubwa hapa? Bwana atakayetoka pale nitamchapa fimbo, atakayeanza kutoka atapata pilau. Siuelewa. Atakayetoka kwenye mlango ule twamtandika fimbo, kisha hapo hapo nasema atakayetoka na mlango ule wa kwanza atapata sinia ya pilau. Sasa vipi, fimbo ama mpilao? Sio mafahamu. Unajua watu wa bid'a wakipigiwa mfano wataelewa.
Sababu ya hadithi labda pengine imewachanganya. Kweli haya maneno huoni yagongana, kuwa yule yule aliyesema kullu bid'atin dalala awe yule yule tena akuelekeza wewe katika kuzua katika dini ya Allah, akwambia nenda kazue wewe, bora bid'a yako iwe nzuri. Alafu hiyo uzuri nani wapima? Nani wapima kuwa hii ni nzuri ama ni mbaya? Wala yumkinu an yasdura an as-sadiq al-masduq sallallahu alayhi wasallam qawl yakdhibu lahu qawlan akhar. Haiwezekani Mtume sallam aseme maneno kisha maneno mengine yazungumze yaje yakadhibishe yale ambayo ameyasema. Wala yumkinu an yatanaqada kalamu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam abadan. Haiwezekani maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kugongana kabisa. Na ukiona maneno yote yagongana ujue moja katika haya mawili hayakuthubutu. Haiwezekani maneno ya Mtume sallam, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kwa haiwezekani kugongana. Wa alayhi fala yajuzu lana an na'khudha bihadithin wa nu'ridu 'an alhadith al-akhar. Si sawa, haijuzu kwetu sisi tuchukue hadithi moja nyingine tuiache, tuitie kwenye migongo yetu na kuipuuza. Fa inna hadhihi halu man yu'minu bi ba'd alkitabi wa yakfuru bi ba'd. Wale ndio wako hivyo, waamini Mayahudi baadhi ya kitabu na sehemu nyingine waikanusha. Ili ni jawabu la pili, na ili latosheleza kwa mtu mwenye kuelewa. Thalithan, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من سن ولم يقل من ابتدع. Mtume صلى الله عليه وسلم hapa amesema man sanna, hakusema man ibtadaa, mwenye kuzua. Man sanna tena akasema fil islami, wal bid'u laysat min al islam. Bid'a si katika Uislamu, ni vitu watu tu wametunga. Waqala hasana wal bid'atu laysat bihasana, kuna bid'a nzuri? La, kullu bid'atin dalala. Kwa hivyo haingii katika hasana. Wala yakhfa al-farqu baina as-sunnati wal bid'ah, fa inna as-sunnata hiya at-tariqu al-muttaba'. Maana ya sunna nini? Ni ile njia inayofuatwa, tayari ishawekwa watu wafuata. Wal bid'a hiya al-ihdathu fi ad-din, na bid'a ni kuzua jambo jipya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu la nne, rabi'an, lam yunqal an ahad min as-salaf annahu fassara as-sunnata al-hasana bilbid'ati allati yuhdithuha an-nasu min 'indi anfusihim. Haikunukuliwa kwa hata mmoja katika wale wema waliotangulia kufasiri kuwa maana ya man sanna fil islami sunnatan hasana maana yake ni hizi bid'a wanazozizua watu kutoka katika mifuko yao. Hata mtu mmoja hajasema hivyo, sababu hawa jamaa huchukua ahadithu wakazifahamu wanavyotaka wao, si vile walivyofahamu wale waliotutangulia katika wanaovyuoni. Wao huchukua wakafahamu wao vile wanavyotaka wao, hawataki kurudi wakaona, je, wale ambao Mtume sallam aliwaambia maneno haya wameelewa vipi? Na hapa ndio hutomuona khurafi hata siku moja anapotoa hadithi katika hizi shubuhat anazitoa, kisha atarudi katika sharhi ya mwanachuoni ya ile hadithi. Na mfano wa haya tunayo mengi sana, mfano mengi sana. Yani mtu yuwakaa yuwafikiria yeye anavyofikiria yeye. Wewe nani wewe katika hii dini hata utoe maelezo mapya ambayo wale wa nyuma kule hawakutangulia kuyasema? Atoa yake sasa. Hivi ndivyo walivyo ahlul bid'ah. Hutowasikia kama hivi sasa hivi Mtu wa sunna amekaa asoma maneno wanaovioni, hutosikia hivyo. Yeye ataka yeye anavyofikiria. Sasa na ukimtizama hivi mtu mwenyewe bado ufahamu wake una walakin, kisha huyu ndio ataka kuwafahamisha watu vile alivyofahamu yeye iwe ni hivyo. Arudi nyuma, wanawavyuoni wasemaje? Hakuna hata mwanawachuoni mmoja aliyefasiria hadithi kwa ufahamu huo katika salaf. Na Ibn Abbas aliwaambia Khawarij, jitukum min indi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nawajilieni nyinyi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihim nazala alquran wa hum a'lamu bitawilihi, Qur'ani iliteremka kwao wale na wao ndio wajua tafsiri yake kuliko mtu yeyote mwingine. Walaysa minkum ahadun minhum, na nyinyi mkiwaangalia hakuna hata mmoja wenu katika masahaba. Kwa nini hapa Ibn Abbas ambaye maneno haya? Kwa huo ufahamu wenu nyinyi mnavyofahamu dini hauko sawa. Mungelichukua ule ufahamu wa wale, sababu wao ndio walioteremshiwa Qur'an. Mtume sallam Qur'an ateremshiwa masahaba waisikie kisomwa na waeleza maana yake. Sasa unapoacha ule ufahamu wa hawa, ndio waje kuja na vituko kama hivi. Takuzua katika dini ya Allah, lazima utatafuta chochote kile unachokipata wewe washika tu, kama mfamaji. Hata kijiti akiona cha olea aona akishika angalau aweza kuvuta pumzi, hamna. Kwa hivyo hakuna yeyote katika salaf aliyesema aliyefahamu hii hadithi namna hii. Khamisa, anna ma'na man sanna ay man ahya sunnatan kanat mawjuda fa'udimat fa ahyaha. Man sanna maana yake ni yule aliyehuisha sunna ambayo ilikuwepo kisha ikakosekana, pengine watu kwa kusahau, uchache wa elimu, fa ahyaha, akaihuisha. Wa ala hadha fayakunu as-sannu idafiyan nisbiyan liman ahya sunnatan ba'da an turikat. Kwa hivyo itakuwa man sanna hapa itakuwa ni idhafiyan nisbiyan, idhafiyan nisbiyan, sababu yeye ndiyo aliyeanza baada ya kuwa imesahaulika, kama vile alivyofanya nani? Umar al-Khattab radhiyallahu anhu arda katika salatu tarawih kuileta kwa jamaa, ni jambo ambalo lilikuwepo. Kwa hivyo amehuisha sunna baada ya kuwa watu wameiacha. Taib, maelezo haya mna dalili gani? Maanake hapo huambiwi jamaa zetu wausema mawahabi. Na sasa hivi nimeona njia wanaoitumia makhurafi katika kuwafanya watu eti wairudishe ile haki ni kuwabeza wale wanaoizungumza ile haki, yani waonekane si chochote. Kwa wao waona watu wakiona wale si chochote, basi alafu yale maneno yao yatakuwa hayana uzito wote. Hawawezi kuona watu wameweka kikao hivi warudi kwa hujja. Wao watachafua jina tu, yule nani, yule fulani, yule mzuka tu yule hivi. Alafu hiyo haitwi matusi eh? Wao hawatukani wao kabisa, wao wasafi kabisa, wana adabu, wana adabu kabisa. Lakini muona kule markazi Imam Shafi watu wafundishwa kutukana tu. Allahu almusta'an. Shawasikia wakizungumza hivi na waandika mijibango mikubwa. Lakini subhanallah, Allah akitaka kuieneza haki hujalia kama hivi watu wa batil wakawa waizungumze ile haki kwa ubaya. Sasa watu wajiulize, kwani nani hawa? Pengine alikuwa hata hajui mtu mwingine, kwani nani? Hebu nisikize na mimi. Usijali, ukisikiza utafuata. Kama wewe unataka haki, ukisikiza tu utafuata. Kwa pale ambapo nyinyi mwapakimbia ndio mwatumbukia ndani yake. Ahlul bid'ah wana bidii taka kuchefua majina ya ahlus sunna. Hivi ndio wanavyofanya. Na niliwaambia mtaitwa, mkishika sunna mtaitwa vijana hata mkiwa wazee. Hebu fikiria mpaka leo mtu mzima kama Sheikh Abu Hashim bado mkijana. Mtu ashagonga miaka 60 na Bado wale vijana wale, sasa huyu kijana pia huyu pengine yuwa mzaa yeye, si makhurafi hata mahizbi pia, si yule hizbi juzi yule hatu msoma jamia, hata shahada ya magister huna. Shahada ya maji ya tamu, wacha majisteri ndio ikufae nini? Haikufae nini? Wallahi shahadat indana ma tusawi ba'ra, mavi yaliangamia yale shahada kwetu si sawa bei yake na mavi ya ngamia. Afadhali na mavi ya ngamia pengine labda atakuwa na bei kwetu kuliko shahada. Si chochote shekh. Lakini haya yazungumzwa ili kuwabeza wale watu wa haki waonekane ni watu wadogo, yani si chochote hao. Sasa wakizungumza kama hivi ninavyozungumza hivi, haya yataitwa nini? Jamaa tukana kweli yule? Si tukana, marungu yale sasa yampiga ya hoja, basi hana hoja ya kusimama, basi itageuza sasa yambiwe ona tutukana. Kina Abu Jahal pia walimwambia hivyo Mtume sallam, yasubu alihatana, huyu atukana miungu yetu, kwa hivyo iheshimiwe, Lata na Uzza na Manata, pia masanamu watu watakaheshimiwe. Ndio hapa sasa tijitu khurafi la abudu kaburi, kisha eti nataka litukuzwe. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, anta muhan ya akhi bishirk. Aslan wewe ulipomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya bid'a, hilo tayari linakuangusha wewe, umejiangusha mwenyewe. Sasa vipi wataka watu wakunyanyue? Al-allama al-fahama al-nini, ukimwangalia mtu hata ndevu moja ana kwenye kichwa chake. Al-allama alfa, angeanza mwanzo aweke ndevu aonekane kama mwanamume, mwanzo aanze pole pole. Lakini sasa wewe umenyoa hivi bwana, ukivaa kilemba tujui ni nyanya ama ni babu, hatuwezi kutofautisha. Sasa tukuelewe vipi wewe? Alafu ona, waona? Ndio hivyo. Wajua usichokore. Huo mwanza nyinyi. Kisha Ahlus Sunna wakijibu muona kama ambaye mwatusikia, ukiangalia maneno yao wazungumza maneno machafu hao. Allahu musta'an. Tuna dalili gani ya kusema kuwa maana yake ni kuhuisha sunna? Tayeb. يدل له حديث من أحيا سنة من سنتي فعمل بها الناس. Mtume sana wasema yoyote atakayehuisha sunna katika sunna zangu watu wakaitendea kazi, kana lahu mithlu ajri man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'a, atapata mfano wa ajri ya wale watakaoitendea kazi sunna kama ile, na haipunguzi chochote katika nini ajri yao wale wanaoifanyia kazi. Kisha akasema waman ibtadaa bid'atan fa'umila biha. Hii hadithi niwaambie ni makhurafu isome siku moja tu, si hadithi ya Mtume sana, mwambie ni siku moja tu waisome waieleze hii. Na yoyote mwenye kuzua uzushi watu wakautendea kazi, kana alayhi auzaru man amila biha, atabeba mizigo ya kila anayefanya bid'a kama ile, atabeba mizigo. Mimi nashangaa bwana, naweza kumwona mkhurafi asimama, sisi ndio tuko wengi, maana yake mna mzigo mingi, chunga. Watu wajisifu na mizigo ya madhambi. Akhi wewe utakumwona mtu ange, ndio nawaambia jamaa watu wa ajabu ajabu sana. Ati wewe mwanzo anza kuhesabu, kuna mmoja sema anza kuhesabu misikiti hapa, haipiti msikiti mmoja, si kama kuna mawahabi hapa mahali, alafu misikiti mitano yetu, si minne yetu. Si ndio? Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun walakinna aktharahum yajhalun walakinna akthara hiyo wa qalilun min ibadi ash-shakur kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira. Hivi mwasoma Qur'ani ipi nyinyi? Wewe wasoma Qur'ani ipi ambayo insifu wingi? Hem, nenda kasome Qur'an mwanzo mpaka mwisho. Kuwa wingi ni alama ya haki? La, wama amana ma'ahu illa qalil. Sasa lisimame jitu katika washirikina watu wa Nuh, liseme wewe Nuh vipi bwana, wewe mwenyewe umfuatwa na watu wanane, sisi ndio wenye haki. Majnun, si uzima huo. Na mtu mzima azungumza eti hiyo ndio dalili, hiyo maana yake mna mizigo mingi. Sasa Ahlus Sunna wajaribu kuwavuta watu hivi katika haki ili wawapunguzieni nyinyi mizigo.
Mtakuwa na mizigo mizito siku ya kiyama, wal billah, kupoteza watu. Waman ibtada'a bid'atan fa'umila biha kana alayhi awzaru man amila biha la yanqusu min awzari man amila biha shay'a. Ona, haipunguzi chochote katika ile mizigo ya wale waliotendea kazi, na hiyo pata mzigo. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Mzigo mbovu sana mtaibeba. Kwa hiyo kuna dalili ama kuna kuhuisha sunna iko wazi eh? الحديث هذا في سنن ابن ماجه صححه العلامة الألباني رحمه الله. سادسا أن قوله من سن سنة حسنة ومن سن سنة سيئة لا يمكن حمله على الاختراع من أصل. Huwezi kuibeba hii kuwa maana yake ni mtu kuzua asli ile ya kuzua kuanzia mwanzo. Lianna kaunaha hasana au sayyi'a, kuwa kile kitu ni kizuri au ni kibaya, la yu'rafu illa min jihati ash-shar'. Hili jambo huwezi kulijua isipokuwa kwa kurudi kwenye sheria. Sheria ndio inayosema hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Falazima an takuna sunnatu fi alhadithi imma hasana, yani fi ash-shar', wa imma qabiha bish-shar'. Kwa hivyo hiyo sunna au njia katika hii hadithi ya lazimu iwe imma ni nzuri na uzuri wenyewe wajulikana kwa kupitia sheria ya Allah, au ni mbaya pia kwa kupitia sheria ya Allah. Fala yasduqu illa ala mithli sadaqati almadhkura. Kwa maneno haya hayawi kusema ni nzuri isipokuwa katika mfano wa ile sadaqa iliyotajwa katika hii hadithi ambayo ni kwa ajili yake Mtume sana amesema maneno haya. Wama ashbaha min sunan mashru'a, na iliyofanana na hili katika sunna ambazo zimewekwa kisheria. Watabqa sunnatu sayyi'a munazzala ala al-ma'asi allati yathbutu bish-shar'i kauniha ma'asi, na itabakia sunna sayyi'a ni yale maasiya ambayo imethubutu kisheria kuwa nini ni maasi, ile itakuwa ni sunna sayyi'a. Kama kwa mfano al-qatl, kuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja hadithi kuhusu yule mtoto wa Adam aliyemuua ndugu yake. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam li'annahu awwalu man sanna al-qatl, yeye ndiye wa kwanza alianzisha jambo la nini, la kuua. Kwa hivyo ikawa ni jambo ovu kwa sheria. Wa ala al-bid'a kadhalika, bid'a yaingia man sanna fi al-islam sunnatan au man sanna sunnatan sayyi'a, yaingia hii bid'a. Kwa bid'a ni ile upande wa pili sasa, si upande wa mwanzo. Li'annahu qad thabata dhammuha wan-nahyu anha bish-shar', sababu bid'a imethubutu kukatazwa na kusimangwa katika sheria. Nafikiri haya majawabu yako wazi liman kana lahu aqlun, mwenye akili ashaelewa. طيب, tusome maneno ya Sheikh Al-Mazru'i kupitia tu, maana mengi tushayataja. والجواب على هذه الشبهة قال هو نقول أن نصوص الشرع لا تضاد بينها، نص za kisheria hazigongani. قال واستنان الخير ليس على إطلاقه، كل mtu kuanzisha khair si mutlaqan tukuzua, la, bal huwa madhbutun bikawnihi mashru'an wa thabitan bisunna, imewekewa vidhibiti masharti, kun lazima iwe ni jambo ambalo ni mashruu', limeamrishwa kisheria na limethubutu katika sunna. فمعنى الحديث أن من دل الناس على عمل مشروع بالدليل فله كذا، yule ambaye atakayewaongoza watu katika amali ambao ni mashruu' kwa dalili basi atapata kadha. Mfano wake ni kama hivi. في الحديث من سن سنة حسنة ولم يقل بدعة حسنة فلا يصلح دليلا له. Hapa imetajwa sunna hasana, si bid'a hasana, kwa si dalili. إن سبب الحديث كذلك بكتاي سبب الحديث هي قصة القوم الحفاة الذين حث الرسول صلى الله عليه وسلم على الصدقة عليهم. Ni wale mabwana waliokuja mpaka viatu pia walikuwa hawana. Mtume salama akaimiza watu watoe sadaqa wasaidie. Hatta jaa al-ansari bis-surrati wa ra'ahu al-qawm fafa'alu mithlahu, mpaka kaja yule ansari Na kile kifuko kwa Mtume sallam kilichojaa fedha akampa Mtume. Watu walipoona wakafuata. Fahuwa qad tasaddaqa, yametoa sadaqa, was-sadaqatu mashru'atun bilkitabi was-sunnah. Sadaqa ni jambo ambalo limehimizwa katika Qur'an na katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni jawabu katika shubha hii wahia jiddan. Basi hawana shubha jamaa zetu hao. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutaizungumzia biidhnillah taala shubha ya albirru man sharah lahu sadruka wal ithmu ma haka fi sadrika wa in aftaka anhu an-nas biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.